Imetanda kote nchini baada ya miili ya watu waliouliwa kupatikana eneo la mtaa wa mabanda wa Mukuru, huku wenyeji wakitamaushwa na hali halisi. Maswali chungu nzima yameibuka kuhusu tukio hili, wenyeji sasa wakiwa na hofu kuhusu usalama wao. Ikumbuke kuwa familia kadhaa zimekuwa zikilalamika kuhusu wapendwa wao kupotea na wengine kutekwa nyara kila kukicha. Hii hapa taarifa kamili. Hali ya wasiwasi na hofu imetanda katika eneo la Kware katika mtaa wa Mukuru Kwa Njenga baada ya miili tisa ya watu waliouliwa kupatikana ikiwa imetupwa katika jaa la taka. Imekuwa Ijumaa yenye maswali chungu nzima kuhusu mauaji haya ya watu tisa. Mukuru Kwa Njenga, sehemu za kichaka ambapo watu hutupa taka, imegeuka na kuwa sehemu ya kutupa maiti. Picha hizi zenye kutamausha zimewaacha wakazi wa Mukuru wakiwa na hofu, nyuso zao zikionyesha kusikitishwa na hali halisi. Sasa wenyeji wamejawa na wasiwasi tele kuhusu maisha yao na iwapo kuna usalama katika taifa hili. Mawingu yangezungumza basi mengi yangefichuliwa. Miili tisa sasa imepatikana eneo hili la Mukuru, wengi wao wakionekana kuwa vijana wachanga na ambao wana matarajio mengi kuhusu maisha yao ya baadaye. Lakini sasa wingu la majonzi limetanda hapa. Inaarifiwa kuwa vijana wa eneo hili waliona miili hii walipokuwa katika shughuli zao za kawaida. Maswali ambayo yanaibuka hapa ni je, ilikuwaje miili hii ikapatikana hapa? Na je, watu hawa wanatoka sehemu hii au maeneo mengine? Na iwapo wanatoka maeneo mengine, kwa nini walisafirishwa hadi hapa? Ni maswali ambayo Wakenya wengi wanauliza.
Kuna msichana mmoja alikuja huko kwetu, ndio sisi huwa tunakaa huko mbele kwa gate. Kuja akatuambia alionyeshwa kwa ndoto kuna sister yake, anaonyeshwa ako wapi? Ako huku ndani, unaona? Na anaonyeshwa ni kama ako mahali. Anaonyeshwa ni kama ako mahali, ako kwa shimo. Si ndio sasa akatuita akasema hebu tuendeni hivi. Tukakuja na yeye mzuri, akatuambia tebu ile gunia iko pale mwisho, tebu tuone hiyo gunia iko na nini.
Kona hata si hiyo mwili moja, kuna gunia zingine kadhaa. Sasa ndio hiyo tumetoa mwili kaa sita hivi. Bado naona nikaa kuna mwili zingine hapo kaa tatu. Kitu mwili moja ndio tumepata ikiwa full. Hii ingine tumepata hizi zingine ni nusu nusu. Na wote ni wanawake.
Wanaharakati wa kutetea haki za kibinadamu wanasema kwamba miili hii imepelekwa katika hifadhi ya maiti ya City.
Some of those bodies were already decomposing na kuna ingine ilikuwa bado ina bleed to show that it was fairly recent. So this is a very, very major concern kwa sababu tunajua security is a big, big problem, particularly in this area.
Ikumbukwe kuwa miili hii imepatikana siku moja tu baada ya familia kadha wa kadha kulalamika kwamba wana wao wamepotea na wengine kupatikana wametekwa nyara na maafisa wa polisi. Kisa hiki kinajiri huku taifa likikumbwa na msukosuko wa kutokuwa na uongozi bora nchini, maelfu ya vijana wakijitokeza kupinga serikali ya Rais William Ruto kutokana na mswada tata wa fedha.